Wakati mwingine ambapo tunaenda kusoma neno, na kwa majina naitwa Eunice Mutheu, nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maishani mwangu, ameniokoa, amenifanya kuwa mama na amenifanya kuwa mwanamke ya pili, amenipa kibali kikubwa, ninampa sifa na shukurani. Otherwise, ninapotafakari wema wake, nashindwa nimwambie nini huyu Mungu. Ninapotafakari uzuri wake huyu Mungu, ninashindwa nimwambie nini isipokuwa shukrani peke yake. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, ninamshukuru sana kuwa ye ni Mungu na atabaki kuitwa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Nataka tukasome neno na Mungu atatubariki. We umelala, hamuka. Wewe haupendi maombi ya usiku, naomba uyapende. Angalia, mi nimejitenga hapa ili niweze kusemesana na Mwenyezi Mungu. Mi nimejitenga hapa, nina mume nimemwacha amelala, nina watoto nimewacha wamelala, ila neema ya Mungu imewatosha kwa jina la Yesu. Nataka tusome neno ila tuamini kwanza na tuweze kuomba. Tafadhali ukiwa umelala amka uweze kunisikiliza, hatuna kuomba. Tafadhali hata kama uko kwenye shughuli zako nisikilize tu kwa dakika chache, my dear, na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Ebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu, tumekuja mbele zako kukushukuru. Tunakwambia ni asante Mungu, mimi pamoja na watu wako hawa wanaonitazama. Tunakwambia ni asante, umetutendea, umetupa uhai, umetupa uzima, umetupa afya, umetupa uzima katika mwili huyu Jehova. Tunapumua vizuri. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru, tunasema unastahili, hakuna kama wewe Jehova. Sifa na shukurani sipokee, uketie kwenye kiti chako cha enzi, kiti kikubwa ambapo Baba umezingirwa na makerubi na maserafi na malaika Mikaeli na wenginepo. Baba, hatuwezi tukawataja wote kwa sasa Mfalme, ila sifa na shukurani sipokee Mungu. Ninakushukuru kwa sababu umewalinda wapendwa hawa na umewaweka katika mikononi mwako ili hali ya kuwalinda na kuwapigania. Jehova, ninakushukuru. Nasema ni asante, umewapa uhai na uzima. Nasema ni asante, ni asante, ni asante Jehova. Nasema ni asante, ni asante, ni asante Mungu Baba. Sifa na shukurani zikurudie Jehova. Asante umewalinda, asante umeonekana, asante, hakuna Mungu kama wewe Jehova. Thank you, thank you, thank you God, thank you God, thank you Redeemer. Nina furaha na inakushukuru kwa sababu furaha hii unaenda kuwapea hawa ambao wamefinyika Jehova. Furaha hii unaenda kuiachilia kwao kwa jina la Yesu. Yesu, wakati ambapo ulikuwa na wanafunzi wako ulikuwa unawaambukiza kile kitu ambacho kilikuwa ndani yako. Nami ninaambukiza watu hawa ile upako umenipa mimi na ile neema umenipa mimi, ninaiachilia kwa watu hawa, wapate neema, wapate nguvu, wapate afya, wapate kufarijika, wapate nguvu katika jina la Yesu, na wokovu wao uwe wa baraka, mbali sio wa shida kamwe, uwe wa baraka kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana na Mungu akutendee. Ninawapenda, ninawajali na Mungu awabariki zaidi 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 zaidi. Yaani baraka zako zisiwe na kipimo ila siongezeke. Nataka tuende tukasome neno na Mungu atawabariki. Nataka nisome neno moja tu hapa, na hili neno linatuonyesha katika hali ya kunyenyekea. Ni wangapi ambapo sisi ni wanyenyekevu, sisi watu ambapo wa kujiinua inua, Watu wa Mungu. Nitaanza kusoma.
Ili kitabu inatufunza kana kwamba jinsi ya kunyenyekea. Kuna vile ambapo unaweza kuwa umekosewa na mwenzako, ila hata kama umekosewa ukanyenyekea ni kama ni wewe umekosa. Hello, tuko pamoja watu wa Mungu, na nitaanza kusoma. Aya, inaeleza pia kuna mtu ambaye ana kitu lakini anakaanga ni kama ako nazo, kwa kiburi, kwa kuongea kwake, kwa muonekano wake. Sasa wewe sijui uko hapo unaonekana kivipi? Halo, kuna mtu ambaye ana kidogo ila akifika mahali wengine wamefinyika sana hawana, anajishusha, anafanana na wao. Ni wewe? Nje ni wewe? Kama ni wewe na uko hapo, comment. Ninakupenda sana. Kama ni wewe, niinulie mkono juu hata nijue niko na watu, nisijione ni kama niko peke yangu. Nashukuru sana. Tutasoma katika kitabu ya Methali 13, katika kitabu ya Methali 13 mstari wa kwanza unasema hivi, na mstari wa pili. Sitaki kusoma sana, ni usiku, hata mimi niko na kausingizi. Jua wengine mumelala, wengine mshaamuka. Mungu awabariki sana. Inasema hivi, nitaanza kusoma. Mwana mwenye hekima husikiliza mausia ya babaye. Bwana Yesu asifiwe. Mwana mwenye hekima husikiliza mausia ya babaye, mbali mwenye dharau asikilizi maonyo kabisa. Huo ni mstari wa pili. Wa kwanza, sorry, wa kwanza. Wacha tuingie kwenye mstari wa pili. Unasema hivi: mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake, mbali nafsi ya mtu aini itakula jeuri. Mstari wa tatu. Yeye alindaye kinywa chake ulinda nafsi yake, mbali afunuaye midomo yake atapata uharibifu. Sitaki upatwe na uharibifu, mama mwenzangu, sitaki upatwe na uharibifu. By the way, wacha nikwambie kitu, watu wa Mungu. Kuna watu ambaye unaona ni wanzuri sana, lakini jaribu kukosea mtu. Jaribu kukosea mtu, yaani wacha nikuambie, hapo ndipo utakuja kujua huyo ni nani. Hata mimi ninacheka hapa, nikikasirika mi si mzuri. By the way, yule anaweza sema uzuri wa mtu au mbaya wa mtu ni yule anayokaa na yeye kwa nyumba. Na wacha nikuambie, neno la Bwana linatufunza hivi. Mwana mwenye hekima husikiliza mausia ya babaye, mbali mwenye dharau asikilizi maonyo. Ukirudi hapa nyuma kwenye hilo tu katika kitabu ya Methali mstari chapter 12 verse 1 inasema hivi: kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, mbali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Unaona? Otherwise, mi kwa mfano, wacha nikuambie kitu, mtu wa Mungu. Mimi kulaumiwa nitakubali, na nikiwa ninakubali kulaumiwa kwangu, nikiwa nimekosea. Na tena si lazima ukuwe umekosea, ila kuna mambo ambaye unaweza kuwa umeyatenda, si ndio? Na ukiwa umeyatenda mambo hayo, huenda hata hivi ambapo ninavyoongea nanyi, naweza kuwa nitawakosea, kwa sababu si wote ambao nitafurahisha. Hata nikicheka, ninacheka nijipe furaha mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe nijipe furaha, kwa sababu si wote watanitazama na kufurahia kwa hiki ambacho ninachokifanya. Kuna yule ambaye ataniambia thank you ma'am, Mungu akubariki. Kuna yule ambaye atanitusi, aniambie we ni nugu, toa sura yako hapo. Imagine, sitakufa moyo. Unitusi, usinitusi, unisengenye, usinisengenye, mi niko na inazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwabudu, maana wakati aliniita, aliniita peke yangu. Hakuniita. Niko na familia, lakini wakati Mungu alikuja kuniita, hakuniambia Eunice, amuka umuamushe mumeo, amuka umuamushe mtoto wako. Aliniita peke yangu. Ni kama wakati ambapo, hebu nikuulize, wakati ambapo umesikia kwenda haja ndogo, unamshanga mtu akupeleke ama unaamuka mbio chu, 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 na kufungua mlango, hata utakangi kujua yupo mtu amejificha huko ama hakuna. Si unakimbia peke yako naenda unamaliza haja. Hivyo ndivyo pia Mungu akikuita, kimbia uende umalize haja yako mbele za Mungu. Wacha kumtazama mumeo, wacha kumtazama mke wako. Ati watu wa Mungu, Unakuja unaona ati we ni pasta na mke wako amekukosea, amekukasirisha, unajaa hata hizo hasira unaleta kanisani, unakuja unaongelesha washirika na hasira ati juu bibi yako amekukosea. Hapana, jinyenyekeshe mbele za Bwana, then ambia Mungu neema ikutoshe. Hello, nasema ukweli by the way, kwa sababu sioni vile ambapo mume wangu atanikosea au anikasirishe ili jambo linifanye nisimwabudu mbele za Mungu. Hapana, ni lazima nishukuru Mungu, nifanye ibada zake jinsi ambapo anavyotaka mwenyewe, na hayo mengine yatafuata baadaye. Mbona mimi mwanamke umefanya mambo ya kwako, si ndio? Haya, neno la Bwana limetuambia kana kwamba afadhali yule mwanamke ambaye anaonyenyekea, na si mwanamke, mwana anaweza kuwa ni mwanaume, mwana ni mwanamke, anyenyekee, maana neno la Mungu linatufunza hali ya kunyenyekea. Kuna watu ambaye tuko na kiburi sana sana, Yaani wacha tu unaendesha ngari yako hivi mama, unaendesha ngari yako ukute mwanamke mwingine amengonga lile ngari na ameshuka kwa unyenyekevu, kwanza amekuomba msamaha, ila utaki kusikia kabisa, utaki kusikia hiyo msamaha, ni matusi. Unashindwa. Mtu akikuomba msamaha, hata neno la Bwana linasema anayekuomba msamaha na umsamehe, maana hata wewe ulimkosea Mungu na Mungu naye akafanya nini? Akakusamea. Hebu nikuulize hapo ulipo, ni mangapi umemfanyia Mungu? Umefanyia watu mangapi? Ila Mungu amekufanya nini? Mungu amekusamea. Kuwa mtu wa kunyenyekea. Ili neno linatufunza kana kwamba tuechane na kiburi. Neno la Mungu linatuzungumzia tuechane na kiburi. Turuke pale chini mara moja. Turuke pale chini mara moja kwenye mstari wa 7. Hilo tu katika kitabu ya Methali 13 pale mstari wa 7 unasema hivi: kuna mtu mwenye kujitajirisha lakini hana kitu. Kuna mtu mwenye kujitajirisha lakini hana ng'o. Na by the way, wale watu ambaye wana pesa, hata ukiwaangalia Wana maendeleo. Ukiangalia huyu mama amenunua ploti na ana mume, ni single. Imagine. Amenunua plot, amejenga, amenunua kangari kake, anaendesha, ako na watoto, anawalisha smart, wanavaa vizuri kama watoto wa mfalme. Wanavaa vizuri kama watoto wa mfalme, kama utajiri hivi, eh? Na ukimwangalia yule mama akiwa katikati ya watu, hauwezi ukajua. Si wako? Au wako. Kwanza mimi ninajua wengi sana. Yaani ukiangalia huyu mama ndiye anaojigharamia kila kitu. Angalii atafute mwanaume amshughulikie. Angalii alikuja tu akaachwa na mume wake, akaachanishwa hivyo na madharau, lakini Mungu naye akambariki bidii na akambariki akili yake, akampa nyota. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta huyo mtu amebarikiwa. Watu kama hao ni wale hata wakitoa sadaka pale kwa kanisa hawataki hata kujulikana kamwe. Why? Wamebarikiwa. Mtu kama huyo ndio mtu ambaye anaambiwa ako nazo. Ukiendelea kusoma hapo hadi mstari wa 8 unasema mtu ambaye ako nazo anakaa ni kama hana, lakini wacha uone. Unakuta mwanamke kama mimi ambaye ameolewa, umetendewa kakitu kandogo hivi, unamkuta mwanamke ambaye ashaachwa na mume, ni single mother na anajigharamia. Kuna vile unampandishia class, hata ukiwa na yeye unajisifu sana, unasema, "Oh, mimi ninafanyanga hivi, nyinyi sio watu wa class changu." Na wenye unaambia hivyo, tukiwatazama manyumba zao na maisha yao na akaunti zao, zimejaa pesa, zimejaa mamilioni ya mamilioni, maelfu ya maelfu, mamia ya mamia, si ndio? Lakini unakuja unapata wewe una ndio mdomo mbele. Hili neno linatufunza hali ya kunyenyekea. Mtoto mzuri anaosikia mausia ya babake, ambao ndio Mungu anamtafuta mahalini hapa. Mungu, hata mimi nisaidie niwe mnyenyekevu. Sijui kama mi nakuanga na kiburi. Mi nakuanga na kiburi? Sijui. Hebu muniambie. Unajua, by the way, kuna mtu ambaye amezungukwa na karoho wako, ka spirit yako ka kiburi, lakini hajui. Kama mi nakuanga na kiburi, niambie, by the way, nita change. Unakuja unakuta mtu ambaye hana kitu, lakini anakaa ako nazo. Sijasema ukiwa na shida ujionyeshane, ila kuna venye Mungu atakupaka mafuta pia ukae ni kama unazo. Ila wacha kiburi, wacha majivuno, maana haitakusaidia. Na wewe ambaye unaonijaji hapo, sikiliza hili neno inasema, kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Mtu mwema hupata upendeleo kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. By the way, wacha nikuambie, kama wewe ni mwanamke ambaye mahali unafanyia kazi, wacha nianze hapo. Mahali unafanyia kazi, ikiwa una kiburi na wengine, wacha kiburi. Na kiburi inakuja aje? Mtu akikuuliza kitu unamjibu na madharau, unaangalia, unaona wengine si watu, like kuna venye unaojipandisha. It's okay, we jipandishe, lakini maana pia hata Mungu wako sio maskini, Mungu wako ni tajiri, ila ninaokuambia ni vyema kunyenyekea. Kuna mahali Yesu aliwaambia, hebu search, ingia kwa Google na usearch na unijibu hapo. Kuna mahali ambapo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ombolezeni na wale wanayeomboleza. Alisema aje?
Watu hata kama uko nayo na umeona mwingine ana, msaidie ama umuombee apate. Jamani, Mungu anataka watu kama hao. Ukiona mwingine, ukiona mtoto wa mtu ana kitu, muombee. Ombea huyo kijana, ombea huyo mama, vijana wake wapate kazi. Ombea huyo mama, wasichana wake waolewe, wacha kumsengenya. Na kwanza siku hizi unajua hata kuolewa si lazima. Kuolewa ni kutaka kwa mtu, by the way. Maana hata mahitaji imekuwa mengi na wanaume wengi wanaogopa gharama. Hiyo ndio mnaona wanaume wengi wanakaa kama mabachela hivi, hawataki kuoa. Si nini, gharama ndio imeenda juu, uchumi. Uchumi huu wa Ruto umepanda juu sana, by the way. So ndio maana unaona vijana wengi hawataki kuoa, na ndio maana unaona wamama wamejikakamua, hata wengine wanabeba takataka, hata wengine wanafanya kazi za nyumba, wanafanya kazi za kufua, yaani hata klabu unakuta hata wengine wanajiuza huku. By the way, kama unajua dada anaojiuza mahali si kupenda kwake, ni shida. Hebu jaribu kusongelea mmoja karibu, utasikia ile mambo ambaye atakupatia. So ninasema hivi, kuwa mtu wa kunyenyekea, usiwe mtu wa kujipandisha pandisha, na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu. Usiwe mtu wa kujiinuainua. Hata kama umebarikiwa na umefika kwa watu ukakuta wako na shida fulani, sikiliza shida yao. Kama utaweza kuwasaidia kwa maneno, wewe wasaidie tu. Kama utaweza kuwasaidia kwa kuwafariji ama kuwapa nguvu, wape nguvu. Kama una uwezo, ingiza mkono yako kwa mfuko, wape. Kuna mtu ambaye hata akiingia, tuseme kama kwa mfano hivi ambapo ninahubiri hivi, ninawasomesha hapa, kuna mtu ambaye ataguzwa na atachukua namba yangu na kunitumia kile ambacho ataguzwa. By the way, hata ukinitumia soda sitakataa, na Mungu atakubariki. Kuna mtu tu atachukua namba yangu ama ataingia kwa nini yangu na kwa akaunti yangu na kuniomba namba, mimi nitampa, na hata hatataka sana kujionyeshana, na hatataka sana kutuma message hapo akisema nilituma pesa fulani, niombee, nitabirie tu, ninenee neno, na hatataka. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni mtu ambaye alio na hekima. Mara mingi hata utapata tukitoa fungu la kumi kwa kanisa, hatutaki kuonekana, hatutaki kushinda tukiandika ile karatasi fulani unaandikanga, maana hizi makanisa kubwa kubwa inasemekana ukitoa fungu la kumi, chukua risiti fulani uandike, upeleke kwa ofisi na iandikwe kwa kitabu uweze kujazwa pale, ili waweze kujua ile siku ambapo umepatwa na shida, umejulikana unatoanga. Wacha nikuambie, unaweza toa na hata kama kwa hiyo kanisa hakutatokea mtu wa kukubariki, wa kukusaidia wakati ule, Mungu atakutumia wengine kupitia kwa ile tithe. Bwana Yesu asifiwe. Pesa yote ambaye unaopeleka kwa kanisa ama unaye mbariki mtu wa Mungu nayo, unaye mbariki profeti, unaye mbariki bishop, unaye mbariki pastor, hata kama utambaia unga, hata kama utambaia kakiatu, hata kama utambaia ka handkerchief, Hiyo yote, wacha nikwambie, Mungu anakuona na Mungu atakubariki. Maana neno la Bwana hapa limetuambia, yeye alindaye kinywa chake ulinda nafsi yake, mbali afunuaye midomo yake apata uharibifu. Ũla ũsũvĩaa kanyw'a wake ndakanene ndeto nthũku, ũsu ethĩawa aisũvĩa nafsi yake. Mwenye anaozuilia mdomo yake usiongee mabaya kwa mwenzio, anabariki nafsi yake mwenyewe.
Anayezuilia midomo yake kumnenea mtu wa Mungu maovu, anazuilia nafsi yake. Ni wangapi tuko pamoja kwa maneno hayo? Kuna mtu ambaye utamuongelesha maneno na atanyamaza. Kuna mtu ambaye atasikia umemsengenya na atanyamaza tu. Je, unajua amenyamaza kwa nini? Haujui amepiga magoti akamwambia Mungu, Mungu naomba uniulizie. By the way, na yule anaopea Mungu mahitaji yake amuulizie, huyo huyo hawezi pata vidonda kwa moyo, kwa sababu mzigo anabeba kisha anaenda kwa Mungu, Mungu anampumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Wacha tuwe wanyenyekevu, wacha tupende kufundishwa na kujua ukweli, kwa sababu naye maandiko imesema yule asiyopenda kufundishwa na yule asiyopenda kukanwa, huyo ni kama mnyama, huyo hata sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo sio mwanadamu kabisa, huyo asiyopenda maonyo, huyo si mwanadamu, ni mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana inasema mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana. Wewe ambao unanyenyekeanga, yaani wewe ni mnyenyekevu. Mi siongei na mtu wa kiburi. Mtu wa kiburi ninapoongea na yeye mi namwambia arekebishe. Kwa sababu neno la Bwana linasema atapata kipendeleo mbele za Bwana. Na mimi ninasema upate kipendeleo mbele za Bwana, upate kipendeleo. Wewe unapenda sana kunyenyekea, Mungu akufanye kuwa mtu wake wa karibu kwa jina lake takatifu. Mungu akubariki. Mungu akufanyie kipendeleo kwa watoto wako. Mungu akufanyie kipendeleo kwa nyumba yako. Mungu akupe kibali. Mungu na akutendee kwa jina la Yesu Kristo. Nimekunenea baraka, nimekunenea baraka. Wewe uko na kiburi, wechana na kiburi. Kiburi inakuwa aje? Mtu akikuuliza kitu kwa ploti unaongea na madharau. Watu pale kwa ploti, majirani wako huwaoni kama hao ni watu. Haujui wakati ambapo unaweza ngonjekea kwa hiyo nyumba, hao hao tu hawatakuachilia, watasikia aibu kukuachilia hata kama uliwajibu na madharau, unawaona hawafai. Rekebisha mama, rekebisha. Wewe uko na kiburi, wechana na kiburi. Mungu ambariki kinywa chako, kinywa chako kitoke maneno mazuri, maneno ya baraka kwa jina la Yesu. Wewe unafanya kazi hapo mahali unapokaa, unaongeleshanga watu kwa sauti sana, sijui ati juu umeokoka, juu unajua kuomba, unaonyesha watu jinsi ambapo na unajua kuomba. Ya pili, mtu akikukosea kidogo unamtishia maisha, unamwambia we ngoja mi naenda maombi. Naenda kwa huyo nabii na utaona, na utaona. Wacha niende niambiwe maneno ni we umefanya. Wacha kiburi bwana, wacha kiburi, wacha kiburi. Hata kama jirani wako amekukosea, wacha kumkemea akisikia. Kuwa na hekima, maana hiyo maneno ndiyo ambapo kwenye kitabu ya Mithali inayeongea kwa jina lake takatifu, anasema tuwe na hekima. Anasema tukue na hekima. Yesu wakati aliposaliwa, by the way, maandiko inasema alizidi kugrow katika hekima na maarifa. The same Samuel na yeye inasemekana wakati alipopewa mtoto na akamuita Samueli, Samueli alipelekwa madhabahuni ya Bwana, na hata maandiko ndiyo ikazidi kusema Samueli alikuwa nabii, alikuwa profeti, na alikuwa amegrow katika njia ya hekima, amegrow katika maarifa, amegrow katika mafundisho, amegrow katika unyenyekevu. Na ndio maana lile ndoto yake ikakuja ikafanya nini? Ikatimia. Kwa hivyo tuache kiburi, watu wangu, tuache kiburi. Kwanza usidharau mtu kwa sababu haujui kesho. Unaodharau huyo tu unayemdharau, Mungu atakupa adhabu kubwa.
Kisha huyo uliodharau wako kamama ulio kadharau, huyo jirani yako uliomuona havai, huyo huyo tu ndio ataletwa kwako akuje kukutoa kwenye hilo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Sauli wakati alipozidi kuinuka kinyume cha Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja Mungu akaachilia roho. Maandiko inasema Mungu na akawaachilia roho mbaya, akakaa ni kama ni mwenda wazimu, ni kama si mwenda wazimu, ila kumbuka ilikuwa makusudi ya Mwenyezi Mungu ili amlete Daudi. Daudi yule tu aliyomdharau na akamuona hafai, yule tu ameishi akitaka kumuua, ameishi akituma ndugu zake wakamumalize, ila Mungu akawa amemuprotect hadi dakika ya mwisho. Akapatwa na hii roho inakaa ni kama amechizi kidogo, akasema niitieni Daudi. Akaamurisha watumishi wake wamuitie Daudi, na watumishi wa Daudi waje wampigie kinumbi. Mamukunie kithembe baba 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 baba, wampigie kinumbi kabisa. Hapo alipopigiwa kinumbi ndipo ile roho ikamwachilia. Je, hukujua hilo ilikuwa kusudi ya Mwenyezi Mungu ili Sauli aweze kumheshimu Daudi mtumishi wa Mungu? Wacha nikuambie. Unaona mtu unayedharau huyo huyo Mungu anakuja anakupiga na jambo fulani. Hilo jambo unazunguka kwa manabii, unazunguka kwa madaktari, unazunguka, unazunguka. Ila yule uliodharau huyo huyo, huyo huyo tu ndiye anayetumiwa aje kutoa hilo shida. Ndio maana unaonanga hata mtu akitoka kanisani ameongelelea pasta mambaya, we kama umechoka na kanisa we toka. Hiyo mlango ambaye umetoka nayo, ukitoka tu hivyo kwa stairs, kwa mlango, kwa gate, utapitana na wengine wangapi? Watano wakiingia. Kuliko kuharibu kanisa, kuliko kumchafulia mchungaji jina. Kuliko kumuondolea wafuasi wengine kwa kanisa, utapata faida gani? Kwanza Yesu alisema tu vizuri, kondoo inajua anaye murinda. Kila ilondu ni yisi mwithi wayo. Na maanishaje? Ukiwa umetoa washirika kanisani, ukiwa umechafulia huyo pasta wako jina kabisa, na ukatoka ukachota hao washirika ukaenda ukaweka kanisa, na kuhurumia sana. Juu yule mchungaji atakapopiga magoti aitishe kondoo wake, utambaki bila, na kwanza utaachwa kama Mungu amekupiga vita. By the way, hakuna haja nikudanganye. Namaanishaje? Wechana na roho ya kiburi, wechana na madharau, haujui kesho. Kwanza naye Mungu anahakikishanga kabisa ni lazima akuaibishe, kwa sababu wale watu ambaye unaosema ni adui zako na uwapendi ati juu ni maadui, hao hao tu wakati uko na shida, hao ndio wanakuanga mstari wa mbele wa kukuja kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio wanakuanga watu wa kukuja na kukusupport. Hata hapa ninanena, wengi ambaye wanaonisapoti na wanaonitazama, wengi naweza sema ni wale ambao naweza sema ni maadui zangu, ila ninawapenda sana. Kwa hivyo ukiwa hapo, ukiwa uko hapo na we ni adui yangu, by the way ninakupenda kwa sababu ile siku ambako kashida katanishika, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuja kunibariki. Lazima Mungu akutumie. So sitataka kukudhurumu. Kama ni kudhurumiwa, wacha baba yangu akudhurumu, ila mimi no, hapana. Kwa.
Kwa sababu ninajua dhuluma ya Mwenyezi Mungu, akikupa adhabu, atakupa adhabu nzuri, akikurudisha njiani, ukae laini, wikale nesa, wikunwa ũtũngĩĩwe. Musyai museo nula ũkũnaa kana akatũngĩĩe mũsyĩ. Nundu wekita ũkanenga chau ũkanio. Mungu akubariki sana na Mungu akutendee. Endelea tu kusoma hiyo neno na utabarikiwa sana sana sana. Mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo itazidishiwa. Wale watu ambaye wanashikwa na tamaa, unaenda unaiba, unashikwa na tamaa, unafanya conman, unalaghai watu, hiyo haiwezi ishi. Lakini neno la Bwana linasema, afadhali yeye anaochuna kandogo kandogo, eh? Afadhali mimi ninaoingia kwenye hili biashara yangu ninapata kandogo kandogo. Afadhali wewe unaotembeza mahindi huku kwa njia unapata kidogo kidogo, maana utapata mingi. Bwana Yesu asifiwe. Utapata mingi sana. Mungu akubariki sana na Mungu akutendee kwa jina lake takatifu, kwa jina la Yesu Kristo. Tuwe watu wanyenyekevu. Katika kitabu ya Samueli kuna mahali inasema kana kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hivyo, kichwa ngumu hakuna mahali itakupeleka. Unapata mwingine, unapata wewe ni mwanaume na umekosea mke wako, hata kumwomba msamaha hauwezi, hauwezi kabisa. Kwani, hebu nikuulize baba, ukiomba msamaha mke wako umekatika wapi? Kunyenyekea tu sasa. Si Mungu anataka mtu kama huyo anayenyenyekea, mbali sio yule anaojiinua. Kama uko hapo unajua wewe unanyenyekea, mke wako amekukosea, umemkosea, umeona amekasirika, umemsongea karibu, umemuuliza, "Mke wangu, naona umekasirika, kuna nini?" Hakuambie, "Mimi umenifanya hivi, umenifanya hivi." Na mkaombana msamaha, mke akusamee, nawe umsamee. Maana Mungu anataka tukiwa na nini? Tukiwa na hekima. Mungu anataka tukiwa na hekima. Kwa mapenzi yake, Mungu anataka tukiwa na hekima. Hataki mtu wa kiburi. So, Mungu akubariki sana na Mungu awe pamoja nawe. Mungu akuondolee roho ya kiburi. Mungu akuondolee roho ya madharau. Ya, utulie tu. Mtu ukijua amekukosea, badala ya kwenda kumuuliza, piga magoti. Juu katika ile hali ya kumuuliza, huenda hatakuelewa, ila mutapigana sana na mutaumizana sana. Hakuna haja. Nyamaza, mpe Mungu mahitaji yako kwa jina lake takatifu. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Mungu awatendee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu, ninakushukuru kwa neno lako na ninakushukuru kwa masaa haya umenipea na maneno yote ambayo nimezungumza. Mungu wa mbinguni, umekuwa pamoja nami. Ninakushukuru Bwana Yesu, nasema ni asante, ni asante Mfalme, kwa ukuu wako na kwa fadhili zako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru, nasema ni asante, ni asante, ni asante kwa wasikilizaji wote. Ninasema ni asante, nasema ni asante, wabariki, watendee, ani kwa jina la Yesu naomba na hata kukuamini. Amen. Mungu akubariki sana. By the way, niko na usingizi. Wacha niende nipumzike. Asubuhi nataka kwenda morning glory. Asubuhi nataka kwenda kanisani, kwenda kumfanyia Mungu ibada, na ikifika saa 4 nirejee, niweze kuja kwa kazi, na Mungu atatubariki.
Ubarikiwe sana ukiwa mahali popote. Ninakupenda. Mungu pia anakupenda. Ninakupenda, Mungu pia anakupenda. Ubarikiwe sana. Mungu na akutendee kwa jina lake takatifu. Amen, amen, amen. Ubarikiwe sana, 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 sana. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, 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 sana. Kwa jina la Yesu.